Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Nyingine kuliko wote.
Siwezi kushindana na ALIKIBA ndugu yangu.
Sawa.
Kama atakuwa ametania, it's okay. Kama amenipiga kweli, it's okay. Sasa utafanyaje? Yeah, naonaga ndo huyu Baba Levo huyu ni team Diamond huyu. Hamna.
Wewe sio timu mtu eh?
Hamna, mimi ni team Diamond, lakini kama mtu ni mkubwa ni mkubwa, unampa heshima yake.
Kwani mkubwa kuliko Diamond unasema unaweza kubainisha Diamond.
Nani?
Yaani ALIKIBA.
Wote ni wakubwa.
Okay.
Wote ni wakubwa. Sasa ukubwa kuliko mwenzake unaonekana kutokana na numbers na vitu kama hivyo. Kahesabu namba. Yeah, that enough.
Leo asubuhi umeposti thamani ya gari ambayo Diamond amenunua.
Ni dola 650,000, sawa sana bilioni 1.5. Ameacha kununua gorofa, ameamua kununua gari. Na hiyo gari ni namba 1 kwa Afrika.
Inaitwaje?
Bana, lile jina lake ni refu sana. Kwa mimi sio kazi yangu mimi, labda uende kaulize.
Lakini unathibitisha kwamba Diamond amenunua gari kali sana.
Amenunua gari la fedha nyingi, au sio bana, kuliko msanii yoyote East Africa. Hamna.
Tutaliona.
Mtaliona lipo tayari, kwani utaliona si lipo? Nafikiri lazima nikalizurulie. Nikitoka huku mimi ndo niko mle ndani. Hata akificha tu picha twake nitaingia mwenyewe, nitapiga mwenyewe. So that enough.
Okay. Kwa una neno gani pia jingine la mwisho, kwa sababu jana nimepiga story na watu wa Mwanga wakawa wanasema kwamba moja ya jambo wanashukuru ni uliwapambania lile soko la jioni
Yeah. Soko la jioni kwa ajili ya wakina mama kuweza kupata riziki. Au sio bwana, na unapokuwa kiongozi lazima uache alama ambayo watu watakuwa nakukumbuka kupitia hiyo alama. Nimewatengenezea soko ambalo this time wanalitumia lile soko kuweza kupata fedha na wanapata hela, wanaenda kuhudumia familia zao. That enough.
wenyewe, the African Princess Faustina Nandy, tayari naye ameshawasili, lakini pia tunafahamu kubwa ni kuelekea show ambayo inatarajiwa kufanyika siku ya kesho katika uwanja wa Mwanga pale kuanzia mida ya saa 12 za jioni. Nandy, unasubiriwa kahamu, mambo?
Jamani, poa
Najua hujalala jana, mlikuwa mna kazi nzito.
kabisa kabisa kabisa.
Pole, lakini vipi umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana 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 sana.
Okay.
Yeah, na nimefurahi kufika Kigoma.
Sababu nasikia ni mara yako ya kwanza kuperform hapa tena kwenye festival, si ndio?
Yeah.
Kwenye show za kawaida ushaperform?
Yaani unajua sikumbuki vizuri lakini nachokumbuka kama sijui ni Fiesta, miaka kama 4 imepita.
Kwa na kiu, wategemee live performance na mchanganyiko ama inakuwaje?
Yaani wategemee kila kitu.
Okay.
Yeah.
Umewatolea na EP. Dhumuni ni kuja kuiperform hapa kwa mara ya kwanza, si ndio?
Of course, yeah.
Wategemee nyimbo zote.
Hapana, nategemea nyimbo moja tu inaitwa Nimekuzoea.
Okay.
Yeah.
Wengi walikuwa wanasema tunatamani tumuone Nandy asije mwenyewe. Uko mwenyewe ama uko na mwenza?
Wafike uwanjani watajua.
Na kubwa zaidi ambalo unapenda kuambia watu wa Kigoma,
Tunashukuru sana kwa mapokezi and tunaamini kesho itakuwa ni kitu kikubwa na tutaweka historia kubwa sana. Yeah.
wengi wamefurahishwa kuona ni mtoto wa kike, ni mwaka wa Mama Samia awamu ya 6, wakaona mwanamke kaandaa festival, tamasha kubwa. Dhumuni la kuwaletea watu wa Kigoma lilikuwa ni nini?
Ni burudani tu, ni burudani. Najua Kigoma wanakuwa na kiu sana ya Kigoma wana kiu ya burudani na sisi tumewaletea burudani.
Basi sawa, si tukuache ukapumzike, baadaye hope tutapiga stories zaidi.
Yes, asante.
Haya, ni Nandy tumemsikia ndo amewasili, na tutapiga naye story zaidi baadaye pamoja na wasanii wengine ambao mmewaona pale kwa ajili ya festival yenyewe. Kumbuka ni kesho katika uwanja wa Mwanga pale kuanzia mida ya saa 12 jioni. Lakini kwa siku ya leo pia jioni watapatikana pale kwenye moja ya sehemu, tutakuwa pia baadaye, lakini kutakuwa na pre-party moja ya nguvu sana. Asante, mimi naitwa Vidox, hii hapa ni IoT.
Show it to you.